Now, hundreds of hired goons from Embakasi disrupted a shareholders' meeting that had brought together the elderly and next of kin in the controversial Embakasi land buying company to discuss the way forward over the stalemate that has dragged on for up to 50 years. The goons stormed Furaha Church Hall in Kiambu that was hired by the innocent shareholders, entering forcefully, breaking plastic chairs in the hall before throwing out the elderly mothers. It took the intervention of police officers from Kiambu Police Station who rushed to save the elderly from the goons. Lawyer Charles Kanjama was present to hear the grievances and helped them seek legal redress in court.
Ilikuwa imeitishwa kwa jina ya Embakasi. Hawatakubali kamwe, yeah? Mkutano iendelee kama wao pia ni shareholder watanataka kuhudhuria, lakini kufika pale wakasimamishwa na hiyo ikasimama, na mimi nimekubaliana na vile mama ofisa amekubali, akasema hii mkutano isimame, hata mimi nasema isimame.
Kiambu. Sasa hawakufaa kuja, na ni wale tulikuwa tunajua ni kina nani. Hawakufaa kuja kwa sababu hata nia yao ilikuwa kuja kuharibu. Wameharibu kanisani hapa, vitu vimeharibika, viti vimegongeshwa chini, vimevunjika.
Tukaona viti inarushwa ndani, wakasukuma askari wale walikuwa hapa, wakaingia ndani na kufuruga viti vyote, kufunja funja. Sasa sisi tukaondoka tukasimama kando, ndio maana yake tukarudi tukaambiwa tutoke nje na watu wote watoke nje.
Kesi ambayo imekuwa kotini imechelewa miaka mingi kuhusu vikundi viwili vya madirectors. Sheria ya Kenya inasema kwamba madirectors wanafaa kuita AGM, mkutano mkuu wa shareholders wote kila mwaka, na mkutano mkuu wa hii kampuni haijaitwa miaka mingi sana.